Andika hivi: nitafanya nini ili nitembee na Mungu na nguvu zake? Mambo ya laana ni jioni hii. Nimelala saa 10, nimelala saa 10 nikiwa naomba na natafakari katika vivoko ndani yangu, kipi kitangulie, kipi kiwe cha baadaye. Kwa hiyo nikapata jibu kwamba kuna cha baadaye, chakula hicho. Tutajifunza dalili 12 za kumtambua mtu mwenye laana jioni. Sasa hivi utajifunza, je, nifanye nini ili nitembee na Mungu na nguvu zake? Kitabu cha Zaburi 105 mstari wa 4. Zaburi 105 mstari wa 4. Mwenye sauti kali anisomee.
Zaburi 105 mstari wa 4.
Unasemaje?
Mtakeni Bwana na nguvu zake,
Mtakeni Bwana, lakini msimtake tu vile alivyo. Mtakeni na nguvu zake.
utafuteni uso wake siku zote.
Utafuteni uso wake siku ngapi?
Zote.
Utafuteni uso wake siku ngapi?
Zote.
Mimi nikifanyaga semina, yani mara nyingi vitu viwili lazima vitokee. Jambo la kwanza, lazima hata kama nafundisha nini, yaingie maombi humo, lazima yaingie kufundisha maombi. Lakini hata kama nitafundisha somo gani, lazima iingie sadaka humo. Yani hata ningekwepaje, maana ni vitu nilivyoviishi mimi. Maombi nimeyaishi tangu nimeokoka, maombi nimeyaishi, ndio yalinipa ujasiri. Maombi ndio yalinifanya jasiri ya kuingia baa. Maombi ndio yalinifanya jasiri. Maombi yananifanya niishi mpaka leo. Yaani mimi ningeshakufa siku nyingi, watu wangeshasahau na historia yangu, lakini nipo kwa sababu ya maombi. Na mimi ninakutia moyo, jisajili kuwa muombaji, jisajili, jilazimishe. Nimefurahi ushuhuda wa binti yangu hapa. Maombi sio ninavyojisikia. Maombi ni sharti. Kwa hiyo unatakiwa ufanye maombi. Yaani haijalishi unajisikia au haujisikii. Kuna wakati utakuwa na moto, kuna wakati utapoa, maana wewe sio katuni, lakini endelea kuomba. Kuna wakati utaomba sana, kuna wakati utaomba kidogo, lakini endelea kuomba. Anasema mtakeni Bwana na nguvu zake. Mimi nikwambie, nifanyeje au wewe ufanyeje ili utembee na Bwana na nguvu zake? Jambo la kwanza ambalo ndilo nililofanya mimi ni kusoma neno lake. Mungu hajulikani pengine popote zaidi ya kwenye neno lake. Kinachoweza kutusaidia tukipishana mimi na wewe, tukipishana si kwa kugombana, tumepishana mtazamo. Wewe unasema wanawake waje kanisani uchi, ukasema hiyo ni fashion. Mimi nasema hapana, kitakachotuweka sawa ni neno. Tutachambua sasa Biblia inasemaje kati yetu mimi na wewe, nani amepatia, nani amekosea. Tukizungumza kuhusu dhambi leo, dunia imeenda mbali, watu wamesoma sana, Mpaka wanafika mahali wanasema uzinzi sio dhambi. Anasema aliyeumba hivyo viungo ni Mungu, kwa hiyo iweje tena aseme ni dhambi? Kwa hiyo wanasema huru kila mtu kutumia. Nami nawaambia ya mko sawa, aliumba ni Mungu, lakini anayeuza bunduki ni nani? Ni serikali. Serikali inauza nini? Bunduki na nini? Na risasi. Lakini ukifyatua ovyo inakukamata, inakuweka ndani. Wewe kanunue bunduki, alafu ukikuta kunguru unapita sasa, bunduki ya kwangu na nimeidhinishwa na serikali. Ukikuta paka nasema bunduki nimeuziwa na serikali. Yaani sijui hata kama nusu saa utamaliza uraiani. Serikali itakukamata, itaona hivi, kinachofuata atashuti mtu, atashuti mtu. Kwa hiyo kamata, unaenda kuwekwa ndani na risiti unayo, yaani umesajiliwa kabisa, bunduki ni ya kwako, ila unawekwa ndani. Kwa nini? Matumizi mabovu. Na kiungo hicho ukipewa, ukikitumia vibaya, Mungu anakuhukumu kwa matumizi mabovu. Yaani wewe ukikuta mke wa mtu pa, ukimkuta mwanafunzi pa, ule utakamatwa na serikali ya mbinguni, itakuweka ndani. Kwa nini? Matumizi mabovu. Nakwambia silaha haitoki mbali. Ujue mkono huu kwa ajili ya matumizi mema, nikiukunja unakuwa nini? Ngumi. Ni amani eh? Ukinikuta mimi sasa hiyo nimefanya hivi ni amani eh? Kwa nini mkono si ni wa kwangu? Si nimepewa na Mungu? Sasa kwa nini unasema sio amani? Umeandaa matumizi mengine. Nakwambia hata meno ni kwa ajili ya kulia chakula, lakini unaweza ukamkata nao mtu sikio na kabisa ukaenda kuwekwa ndani. Kwa nini nimeokota panga? Umetumia vibaya meno yako kata mtu sikio. Hii dunia sasa si watu hawatafakari. Hebu natakiwa uanishe kwenye Mhubiri Bwana kwa refresh sema ujumlishe hili na hili, alafu upate jumla ya yote, kama ni mema au mabaya. Kwa unachukua la huko unalinganisha, tena sema ulinganishe hili na hili, alafu upate jumla ya yote. Kwa jitahidi kwamba umtafute Mungu. Umtafute Mungu anapatikana wapi? Kwenye neno lake. Kwenye neno lake Mungu anapatikana. Mtu mmoja akaniambia, aliuliza swali, kwa nini Mungu anaonekana anajibu mabaya kwa watu wabaya, lakini kwa watu wake anaonekana kama hawajibu wanachoomba? Nikamwambia hata hao kwanza swali lako limekaa vibaya, hata hao ni watu wake kwanza. Maana walikuwa wanaangalia jinsi ambavyo mwaka jana pale Brazili walitengeneza sanamu ya Mungu, wakaiburuza mji mzima, wakasema Mungu ameshindwa kazi, Mungu ni mchovu, angalia tunavyofanya. Ni Mungu na yeye saa ingine anakuwa kama hayupo. Sasa walipomaliza ile sherehe yao, kukaja upepo ukasambaratisha hizo ghorofa kama vile nani makaratasi yanavyobebaga na upepo, wakanyooshwa. Achana na hii ya Marekani, nazungumzia ya mwaka jana ya Brazili. Mbona waliandaa kongamano la toba wenyewe, maana wamekufa. Alafu ndani ya masaa 3 tu mji umefanywa hakuna, ghorofa zimeshushwa. Sasa ghorofa ya zege inashushwaje na upepo? Alafu unasema Mungu hayupo.
Mtu mmoja anasema kama unasema Mungu hayupo, aliweka sukari kwenye machungwa ni nani? Nani aliweka sukari kwenye machungwa au kwenye maembe? Unafurahia tu utamu. Ndio nikakwambia wale watu wa kule Tanga walikuwa wanasherekea kenge alivyo na madoadoa. Nikamwambia watakiwa sasa washerekee kwa kumsifia aliyeweka madoadoa kwenye kenge. Kwa sababu kwa nini sisi tunawekaga mvua ikinyesha madoadoa yanaondoka, unajichora. Angalia wale wanaoweka makeup, sijazungumza kama ni wewe, nasema wale akitokwa jasho na makeup ina. Ndio maana mkiwa na mwanasifa ambaye anajipaka makeup, nyie hamtajazwa roho, kwa sababu akiimba kidogo anapiga afuti. Mtu aliweka makeup afutagi, maana hapo atakuwa na deki uso, hata mdomoni. Sasa utatuzamisha saa ngapi? Sasa kenge yeye ananyeshewa na makeup yake haiondoki. Kwa nini? Imepakwa na Bwana wa mabwana anayejua kuchora, halo, anayejua kupaka rangi vizuri, ndiye tunatakiwa tumsifie. Kwa hiyo anasema mtafuteni Bwana na nguvu zake. Jambo la pili, wakati unasoma neno, unasoma neno kwa makini. Kuna kusoma, kuna kujifunza, kuna kukariri. Halo, kuna kusoma. Usichanganye hayo mambo. Watu wengi wanachanganya, sema anakuja anakuambia mbona mimi nasomaga sielewi. Sasa hicho ni kipengele kingine. Kuna kusoma, kuna kukariri, kuna kujifunza. Saa ya kujifunza jifunze, saa ya kusoma soma, alafu saa ya kukariri kariri. Maana yake unaangalia huu mstari huu nataka ni usevu ukae kichwani mwangu. Hiyo ndio kukariri, save. Alafu soma mingi tu, mingi soma. Alafu saa unataka kujifunza, unajifunza. Hivi huyu mwanamke Msamaria alivyoenda kuchota maji pale, wakakutana na Yesu, kijiji chake alichotoka kilikuwa umbali kiasi gani? Mbona mpaka akaweza kwenda kuwashawishi waje wakakutana na Yesu? Ina maana walikuwa wanamfahamuje huyu mwanamke? Na huyu mwanamke alitumia chombo gani kuongea na wale watu mpaka akawashawishi kwenda kisimani? Hapo unajifunza sasa. Halo, halo, hapo unajifunza. Kwa hiyo zingatia hivyo vitu vitatu kwenye Biblia: kujifunza, kusoma na kukariri. We kusoma soma, uelewe usielewe, we soma. Inakuwa ni kama ng'ombe mchana anapaki, alafu usiku anacheua anatafuna. Sasa wakati wa kupaki haangaliagi utamu, anaangalia tu jani la kula, ka na meza. Usiku anachomoa anatafuna, nalanika na meza. Hivyo jambo la pili, ili uweze kutembea na Mungu, ni kilio eti cha dunia. Nitawezaje kutembea na Mungu? Nitawezaje kutembea na nguvu zake? Jambo la pili, jibidishe kuomba. Jibidishe kuomba. Omba kila siku, omba. Kuna watu hata kwenye makanisa huko, kanisa linatangaza mfungo wa siku 5, alafu wakimaliza sio tu hawafungi, hawaombi tena mpaka baada ya miezi 5. Huo ni ulemavu. Huo ni ulemavu. Maombi yanatakiwa yawe sehemu ya maisha yako, yaani iwe ni tabia yako kuomba. Asubuhi omba, mchana omba, usiku omba. Hapo kitakachotokea, maneno unayoyazungumza wewe yatakuwa na nguvu. Kwa nini Wakristo wengi? Kwanza Wakristo tunatofautiana, kuna Wakristo wa dini na Wakristo waliookoka. Utofauti wetu ni kwanza maneno yetu.
Maneno ya mtu aliyeokoka yanakuwa na nguvu, ya mtu asiyeokoka hayana nguvu. Kwa nini? Hapo kwenye kusoma neno na kuomba. Halo, halo, maneno ya mtu aliyeokoka haya, hata humu tena tuliookoka tena yanatofautiana kulingana na viwango vya kulisoma neno na kulitafakari, kulingana na viwango vya kuomba. Kuna watu maombi mpaka watangaziwe kanisani, na hata wanaotangaziwa wenyewe hawazingatii. Sikiza nikwambie, mimi kama wewe ni mvivu wa maombi, basi wewe rafiki yangu nilikuwa mvivu mwenzako, ila sijui kama wewe una sababu. Mimi nilikuwa na sababu za msingi. Nilikuwa nasema huyo Mungu hasikii mpaka mtu afunge. Unaona, sababu zangu zilikuwa za msingi, au mpaka ukakeshe kanisani, sikujipendekeza huko. Kwa hiyo nilikuwa sioni msingi wa kukesha, nilikuwa sioni msingi wa kuomba. Nilikuwa kwa sababu unajua watu wenye hela mara nyingi wanakuwa na matatizo. Mtu ambaye nilimuona ambaye ana hela afu ana matatizo ni Kornelio tu. Maana yeye alikuwa anaomba pamoja na hela zake, alikuwa anaomba, lakini alikuwa mtoa sadaka. Ila wengine wakiwa na hela, labda ni wa kule Arusha, wanakuwa na hela kama wanamtuma Mungu. Mkitangaza nyie kwenda kushuhudia, anawanunulia soda, muende mkashuhudie, yeye haendi. Mkitangaza hiki, yeye anatuma hela. Lakini sasa mimi nilikuwa na hata nikienda kanisani nimetulia, mpaka alikuwa anasinzia kanisani kama wewe. Sasa baada nzuri nilikuwa nakaa kiti cha mbele kama hapo, nakaa kama hapo, alafu ni msinziaji mzuri kwa sababu nilikuwa natunza hela za kampuni. Kwa hiyo usiku na hesabu hela mpaka saa 8. Hela, unajua hela kumbe zinalewesha, ile harufu ya hela, manoti yamejaa boksi. Nipange kuanzia 10,000 10,000, 5,000 5, elfu ngapi ngapi, nizipange nimalize, nifunge mabandari alafu ndio nilale, alafu kesho yake ndio nahesabu. Hiyo ni kupanga. Sasa bwana, nikawa nasinzia kanisani. Siku moja walikuwa wafanyakazi wanasimuliana kuhusu bosi wao ambao ndio mimi. Nasema muone bosi wetu ameokoka, atakupa kazi tena, tunasali naye. Kaambia ni upi? Akawa sasa yule anaelezea sifa zangu ili yule anifahamu. Akaeleza sifa ya kwanza, mnene mnene hivi, ananyoa kama panki hivi, simuona. Akamwambia anavaa tai kubwa. Simuoni. Akamwambia anakaa pale mbele. Baada akasema yule anasinziaga. Mwe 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 mwe. Nikasema huyo amelikoroga, yaani sifa yangu, yaani mojawapo ya sifa yangu ni kusinzia kanisani. Wewe wewe, nikaweka mkono kichwani, ilo pepo la usingizi kuanzia leo. Yaani wewe, nikawa ninakaa sasa, ninachoma macho, natamani niweke gundi huko. Kuanzia hapo sikusinzia tena kanisani. Muone huyu anayesinzia kanisani, unajidelea unasinzia kanisani hapo. Sasa ikabaki kesi ya maombi, chenga maombi. Sasa niko kwenye linyumba lina vyumba kama saba likubwa, alafu nikafunga milango yote, nikawa nimekuja kulala. Kulikuwa mna kitanda, godoro tu nimeweka chini. Mchana wafanyakazi wapo, jioni wanaondoka, nabaki mwenyewe. Sasa usiku huo kule Tanga, sasa kipindi hicho injili haijafika kabisa, ni majini. Huwezi kutoka hapa mpaka pale mwisho wa aisi hujakutana na jini. Yaani majini ni hivyo, mpaka watu walikuwa wanaogopa kuokota hata hela njiani. Unaokota hela inakusemesha, inakwambia unanipeleka wapi? Una haraka haraka unasema yaani hapo unakimbia, sio kama. Sasa nikasikia ile ndio Sijashikwa na usingizi sawa sawa, kasikia kama mlango unaguswa, nikasikia kitasa kimefunguliwa. Nikakimbia kuangalia funguo. Funguo ninazo. Hicho kinachofungua mlango bila funguo, alafu nikasikia viatu sasa vya wanawake vile vigumu vile, kwa kwa kwa. Kakuta mlango mwingine nikasikia umefunguliwa. Sasa hata kama nikusahau kufunga, nisingesahau yote miwili. Kwa hiyo hicho kitu saa hiyo nywele zote ziko hapa sasa, saa hiyo mlango wa tatu ambao sasa ndio kufika kwenye korido ukafunguliwa kwenye korido ka hatua ya tatu, nikasema sasa hicho kitu kina uwezo wa kuniua, ila kiniue nikiwa napambana, sifi kizembe kizembe. Nikachomoka kwenye korido pap. Hapo hamna cha akili ya kuwasha taa, naona kwanza kunyosha mkono, labda naweza kakamatwa mkono. Nikafumba macho, alafu nikajaza mikono kwenye korido, alafu nikakimbia huko kinapokuja katika jina la Yesu. Nikasikia kinakimbia na chenyewe, nikasema kimeniogopa. Nikakimbia, kinafunga milango, alafu na mimi nafungua, nikafika dirishani kwenye pazia, alafu ni dirisha lina nyavu. Huyo mwanamke akagonga pale kwenye pazia, pu, akaikunja kunja, akatoweka. We. Sikuambiwa ni jini, mwenyewe nilijua ni, na sikuambiwa dawa ni maombi, mwenyewe nilijua dawa ni mvivu wa kuomba. Sasa siku hiyo nilipiga maombi ambayo hujawahi kuona. Siku hiyo angeletwa kiwete angetembea. Na kuhakikishia nilifanya maombi, yaani usingizi ulihamia Chalinze mpaka nageuza kwa kama bunduki. Sasa napiga risasi ta, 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 ta. Yani usingizi sikulala mpaka wafanyakazi wananigongea huko. Ndio mvivu wa maombi huyo. Kwa hiyo acha wewe unasema unasinzia, hujakutana na moto wewe. Utaomba. Acha watu wanasema oh, walokole wanaomba kama vichaa. Hawajakutana na moto wa mapepo. Watajua kwa nini watu naomba. Watajua kwa nini. Kwanza hata hivyo unajua redio yenye betri mpya huwa inalia sana. Sisi tu ndani mwetu tu betri yetu ina charge. Mchungaji hapo amesema nani maombi yana ni charge. Mimi huwaga saa ingine naenda mlimani kwa ajili ya nini? Kwenda kuchaji betri. Nafunga kwa ajili ya kuchaji betri yangu huku ndani iwe na moto. Halo, iwe na moto. Sasa wewe unasubiri mpaka utangaziwe maombi kanisani. Omba kila wiki angalau siku moja, funga. Wangapi wamenielewa? Mwambie jirani yako kila wiki siku moja funga. Mwambie acha uvivu. Kama anakuangalia vibaya, rudia tena. Anakuangalia vibaya, umemwomba hela? Si unamtakia mema ya maisha yake? Sasa anakuangalia vibaya, nilirudia. Mwambie wewe niangalie vibaya, lakini kwa wiki moja funga mara moja. Wewe mbona umwambie? Haya, mwambie nikisikia. Mwambie. Mguse bega. Mguse. Unaogopa nini? Mwambie kwa wiki funga mara moja. Wewe mbona uitiki?
Utafunga au ufungi? Pigia makofi, atafunga. Mimi si mwalimu, usiwaambie wewe ndio unasema kama mwalimu. Wewe mwalimu lazima akishe wanafunzi wanashika. La sivyo wewe kila siku utaota ndoto za kukimbizwa mpaka lini? Mimi siotagi ndoto ya kukimbizwa, na nikiota namwambia Mungu, hii kwa ajili ya nani? Kwa sababu mimi saa ingine naota ndoto kwa ajili ya washirika wangu. Kwa hiyo nikiota nakimbizwa, nikiamka namuuliza Mungu, hii ni kwa ajili ya nani? Naambia fulani. Namuombea. Lakini mimi siwezi kuota ndoto nakimbizwa, haiwezekani. Nani anikimbiza? Wakati mimi ni mtoto wa simba. Nikwambia simba hata kama akiwa na njaa hawi kondoo, ni simba tu. Hata kama amekonda hawi paka, ni simba, atakurarua, ni simba tu. Kwa hiyo mimi ni mtoto wa Mungu na ninajua haki zangu. Sasa wewe hujui haki zako, huwezi kuzidai. Wewe funga. Kama unataka kuniambia wewe si hauoti ndoto sasa hivi, ndoto zimekata, ndoto zimekata, ili ujue nguvu ya maombi, ingia kufunga siku 3 mfululizo, na ndani ya hizo siku 3 kila siku uombe si chini ya masaa 3, hata kuyagawanya asubuhi, mchana na jioni kama pana, asubuhi, mchana na jioni. Siku 3 ukimaliza utaanza kuota ndoto lazima. Kwa nini? Maombi yanafanya nafsi yako kuwa na nguvu, maana nafsi ni sensa. Nafsi ni sensa inayoona vitu kabla havijatokea, inayoona vitu vilivyoko mbali. Ukiwa mtu wa kuomba, ukiwa mtu wa kusoma neno, utaanza kupata vitu vya kesho, kesho kutwa, mwaka kesho. Utamwona mpaka aliyekalia biashara yako. Utaonyeshwa mpaka na mume wako anakuja, na wale unaowakodolea macho kumbe sio. Acha uvivu, funga, omba angalau masaa 3. Vipi mchana hamna vipindi hapa? Njoo funga kanisa hapo, garagara kuanzia hapa mpaka kule. Yaani ukimtembea hivi kwenye maombi yaani utacheka, maana hamna ustaarabu kwenye maombi. Kama unataka ustaarabu nenda huko kwa ajili ya baba mkata vitu, huko ndio kuna ustaarabu. Lakini huku ni moto moto, fire fire. Shetani hana busara na wewe usimchukulie busara saa kumpiga. Akileta uso piga, ukiona aleta mguu huo huo piga, la sivyo utasafiri na shetani na utamlipia na nauli, utamnunulia na soda atakunywa, yuko na wewe, maana hujafukuza. Hello, pigie Yesu makofi, haleluya. Kwenye maombi, angalia ile Yakobo, kuomba huko mwenye haki. Kwenye maombi ninasisitiza kitu kinaitwa bidii. Bidii, weka bidii kwenye maombi. Nilikuwa naongea na mwanangu Samueli akiwa anaenda chuo, nikamwambia hivi, ukishindwa na mtu kwa sababu ya kipaji sio kosa lako, maana wewe sio mtu wa vipaji, sawa? Ila ukishindwa na mtu kwa sababu ya bidii, hilo ni kosa lako, maana bidii na wewe unaweza kuweka. Kwa hiyo mtu akikushinda kuomba kwa sababu ya bidii, tatizo ni la kwako, maana bidii na wewe kama anafanya mkono hivi, si na wewe unaweza kufanya hivi.
Tatizo liko wapi? Tatizo liko wapi? Kama anatembea, sina wewe unaweza ukatembea. Tatizo liko wapi? Tatizo liko wapi? Ni kwa sababu tu wewe hujaamua. Mambo mengi, hata tunapozungumza kuhusu laana, kwa nini watu wengi wako kanisani wanateswa na laana? Hawajaamua, hawajaamua kuzikataa, hawajaamua kuzishughulikia. Lakini ukiamua ni kitu kinawezekana, maana laana haivunjiki mpaka ivunjwe. Tusomee hapo Yakobo.
Yakobo 5:16 inasema hivi, taanza mstari mzima lakini
Inasema sawa,
Ungameni dhambi zenu ninyi kwa ninyi, kuombeana mpate kuponywa.
ndiyo, sawa.
Kuomba kwake mwenye haki kwafaa sana, akiomba kwa imani.
Kuomba kwake mwenye haki kwafaa sana, akiomba kwa bidii. Unaona hilo neno bidii? Kuomba kwake, tena huyo anasema yule mwenye haki ndio anatakiwa kufanyaje? Kuomba. Ila maombi yake yatakuwa na nguvu kwenye kuomba akiweka bidii. Sio miayo ikija unaacha kuomba, usingizi ukija unaacha kuomba, unajizuia, unajizuia. Jana nimetoka sebuleni kuomba, yaani sijui mbu alitoka wapi, kulijaa mbu mpaka nikipumua hivi mbu wengine wanaingia mdomoni. Nikasema isiwe tabu, nina dawa ya mbu ile ya kuchoma. Nikaenda nikaitafuta huko kwenye boxing, kaleta, nikaichoma ile audi ile, nikaichoma ikajaa. Nikasema bora nipaliwe na moshi kuliko kupaliwa na mbu. Nikaichoma hapo. Saa hiyo ni saa 8. Kwa nini? Sijamaliza kuomba. Naenda wapi? Masaa yangu matatu niliyopanga kuomba hayajaisha. Sasa Mungu anataka kuniondoa sebuleni, kwa hiyo napambana nao ili nitimize lengo langu. Usikubali kukatisha maombi kwa sababu yoyote. Kuna wengine wakuwa amefunga, akinunuliwa juisi anaahirisha maombi. Unajua kwenye kufunga wanunua juisi wanajitokeza wengi sana, au vipi nyie? Siku hujafunga hamna mtu anakukumbuka. Ukishatangaza mfungo, kwanza inakuwa hivi, njaa inaamkia kwako. Njaa utafikiri imelala karibu na nyumbani kwako, ni wewe tu inakuona. Siku zote unakunywaga chai saa 3 saa 4, lakini siku umefunga njaa inakuanza saa 1, yaani inakukumuta mpaka unawaza hivi, leo nitafunga kweli? Lakini sasa ndio kufunga kwenyewe huko. Ukisikia njaa ndio kufunga kwenyewe, unakomaa, sema si unakomaa, alafu baadaye unakaa no, inakusubiria saa ngapi? Saa 9. Saa 9 tena njaa inakutembelea. Saa hiyo ishakuletea, wameshaandaliwa watu wa kukununulia juisi na soda, alafu ndio inakukumuta ta, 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 ta. Usipoangalia unaishia saa 9. Sasa usiwe mvuruga malengo. Ukiwa umeweka malengo uyatimize, uyatimize. Bwana asifiwe sana. Jambo la tatu, ili utembee na Mungu na nguvu zake, waeleze watu habari za Yesu. Hilo tunaweza kuliita nini? Shuhudia. Kuna kushuhudia kwa aina mbili. Ushuhuda wa kwanza unashuhudia matendo makuu ya Mungu aliyokutendea au aliyowatendea wengine. Sawa? Unaona kama mimi hapa naweza nikakushuhudia la kwangu au la mtu mwingine aliyemwombea, hapo na kushuhudia. Lakini kushuhudia kwa aina ya pili ni kuwapelekea watu habari za kuokoka kwao. Habari za kuokoka kwao. Mimi mama yangu, kwa kwanza mimi nilikuwa na dini mbili. Nilikuwa Mkatoliki na nilikuwa na Mluteri kwa wakati mmoja, kwa sababu mama yangu alikuwa Mluteri, baba alikuwa Mkatoliki. Kwa hiyo nikawasikia wanagombana.
Sasa watoto watasali wapi? Nikaona isiwe tabu, nitawaridhisha wote. Kwa hiyo asubuhi sana naenda Katoliki, alafu nikitoka naenda Lutheran. Muumini mzuri, lakini mwenye dhambi, mwenye dhambi. Nikitoka hapo baa kwenda ibada tatu, ibada ya kwanza Katoliki, ya pili KKKT, ya tatu baa. Baadaye maisha tukaenda tukaenda, nikaokoka. Kuokoka nikarudi, mimi nimeokokea mjini, nikarudi kule nyumbani, nikamwambia mama nimeokoka. Mama akasema safi. Nikamwambia na wewe uokoke. Akasema mimi ndio nimemuomba Mungu ukaokoka wewe, alafu leo bila aibu eti unanihubiria. Nikamwambia mama, mimi ninachojua ulimwomba Mungu aniokoe, lakini wewe hujaokoka. Mimi najua hujaokoka, kwa hiyo unatakiwa uokoke. Tukachuana, mwisho nikamwambia mama, siwezi kugombana na wewe, ni mzazi wangu hata kama hujaokoka, ila nakuachia neno lenye nguvu. Ndio nikamwambia siku wachawi wakikunyuga ndio utajua hujaokoka, kwa sababu mtu aliyeokoka hawezi kurogwa. Mpaka ninaondoka kwenda mjini, nimemsisitiza hilo kama mara tatu. Ndio mama, wachawi wakikuroga ndio utajua hujaokoka. Tukaachana, nikaenda town. Tumekaa miaka mitatu wanne, nimetumwa Morogoro, nimekuja huku nimefungua kanisa, hata sijamaliza mwezi, kumbe mama kaenda kwenye msiba kule Upareni kwetu, wachawi uchawi huko kwenye meno, wengine kwenye macho. Mama wakampiga jicho pi, pilau alikuwa anakula ikakaa hapa, haishuki haipandi. Mama akakohoa, anakohoa vurugu, akaishiwa nguvu, akakumbuka le neno lilomwambia, siku wachawi wakikuroga utajua hujaokoka. Sasa hajaniambia mimi, yamemkuta. Akachangisha nauli kwa wadogo zangu, nataka nikamsalimie kaka yenu Morogoro, nipeni nauli. Akachangiwa nauli, kuja kuja, namuona mama ameisha. Tukaendelea na maisha mimi. Sasa Jumamosi ni kushinda kanisani kwenye maombi. Imefika saa 7 hivi, mke wangu naona miss call nyingi kwenye simu yangu. Mke wangu amenipigia, nikapiga, nilikuwa kwenye maombi, kupiga niambie njoo huku nyumbani, mama amezidiwa. Jamani, kwani anaumwa? Ndio amekuja kutusalimia, anasema yeye anaumwa hali mbaya. Kachomoka na kabaskeli kangu, fiu, nilicho nilikuwa sijaona pikipiki. Fu, kufika nyumbani mama anasema niombee niokoke. Kaambia mama, Yesu alisema umeokoka, akasema niombee niokoke. Alafu nikamuita Samueli mjukuu wake, nikamwambia Samueli, muongoze bibi sala ya toba. Sasa hiyo bibi amepiga magoti, Samueli amesimama, afu ndio wamelingana. Samueli akamshika bibi, haya, fumba macho. Kenyewe ndio wako kameanza huduma kakiwa na miaka 3. Akamuongoza sala ya toba, ile anamaliza amesema amen, anasema amen chini, mapepo yakaaga yenyewe akatoka na akanyanyuka mama, tukajua amepona na sura imebadilika kabisa. Ndani ya dakika 5 sura imebadilika kabisa. Na siku hiyo napigiwa simu na rafiki yangu kule Moshi, ananiambia hey, unaendeleaje na huduma? Naambia kesho nabatiza waumini wangu wa kwanza. Mama anasema wa kwanza ni mimi kubatizwa. Wakati nilikuwa sina mpango hata kumwambia ubatizo, maana najua hawezi kukubali, maana Waluteri na Wakatoliki wanasema walishabatizwa maji yao yale ya mikojo ya patia. Na kama huko hapa nikwambie, mimi nimeandika kitabu cha ubatizo na ubatizo, nitakupa zawadi tu kitabu usome.
Na nimeshatoaga, baba yangu mdogo ni mchungaji wa KKKT, nikahubiri kanisa liko kama pale, alafu namna hubiri hapo, nikawaambia watu hivi, ukileta andiko moja linaloonyesha kuna mtu kwenye Biblia alibatizwa ubatizo wa kichwani na kupa 100,000, na ukileta andiko moja kuna mtoto alibatizwa kwenye Biblia nakupa 100,000, 200,000 hizo. Wiki nzima hakuna aliyeleta. Wakamfuata mchungaji wao, tupe andiko tukale hela. Akawambia hamna, tunatumiaga hili hapa la Marko 10:10 ile 13, akaweka mikono akawabarikia, sio akawabatiza. Pale aliposema wacheni watoto wadogo waje kwangu, kwa maana ufalme wa mbinguni ni wao. Ndio ile andiko wanatumia, lakini halina hata maana hiyo. Kwa hiyo usijidanganye na kinachofananishwa na ubatizo ukasema ni ubatizo, na ni mojawapo ya kukataa laana. Ubatizo wa maji mengi ni mojawapo ya kukataa laana. Halo, halo, kwa nini ukiingizwa na video iko hapo kwenye simu. Juzi tu tulikuwa tunabatiza, mtu anakataa kubatizwa majini, anakataa, anasema akiingia humo tutamkosa. Yanasikitika kabisa, tukimbatiza yatamkosa. Kwa nini? Kwenye maji pale mnaingia mkataba na Yesu, mimi wako, wewe wangu. Na Biblia inaonyesha kwamba nani yule wa kule Misri anaitwa nani? Yule mkubwa wao Farao. Farao aliwafuatilia mpaka mwisho pale baharini. Walivyovuka ng'ambo, hakuwa na mamlaka tena ya kuwafuatilia. Hiyo inaonyesha kwamba shetani ana uwezo wa kufuatilia mpaka siku unabatizwa. Ukishabatizwa hana mamlaka mpaka labda ufe wewe. Kwa hiyo shuhudia, waambie watu habari za Yesu. Mtu anayesema habari za Yesu anakuwa imara. Mtu anayesema habari za Yesu anakuwa jasiri. Mtu anayesema habari za Yesu anakuwa msafi. Nirudie, mtu anayesema habari za Yesu anakuwa imara. Mtu anayesema habari za Yesu anakuwa jasiri. Mtu anayesema habari za Yesu anakuwa msafi. Maana Roho Mtakatifu huwa anamkemea kemea, anamsetiseti, we hapo umekosea, hapo umekosea. Kwa hiyo anakutembea na wewe akikupa maonyo ya kila siku. Na mtu anayesema habari za Yesu anakuwa jasiri, anakuwa jasiri kwa sababu anaongea na watu wabishi. Alafu ukikutana mtu mbishi, Roho Mtakatifu anazalisha nguvu ya kushindana naye, anatumia kinywa chako kushindana na yule. Biblia inasema pale kwenye Matendo ya Mitume ile sura ya 6 kuna mtu anaitwa Filipo, Filipo Stefano. Biblia inasema hivi, walishindana na Stefano lakini hawakuweza kumshinda kwa sababu ya huyo Roho aliyekuwa akisema naye. Yaani haijalishi umesoma mpaka umeishia chekechea, lakini ukibeba habari za Yesu hakuna atakaye kushinda, maana hakuna mwenye uwezo wa kumshinda Roho wa Bwana. Atachomoa matirio ya kimbingu. Yaani mimi sinaga mashaka na maswali, kwa sababu nimembeba Yesu, nimembeba Yesu, nimembeba Roho wa Bwana, atayajibu yote. Namba 4, jazwa Roho Mtakatifu. Jazwa Roho Mtakatifu. Kuna mtu mmoja alitushuhudia pale kanisani na niliungana naye mkono. Alisema alijua kuingia baa, ukiingia baa kutoka bila kulewa ni uzembe wako. Na mimi kumuunga mkono kwa sababu nilikuwa naweka bondi vitu ili ninywe nilewe. Lakini ukiwakuta walokole wa leo anaingia kanisani anatoka hajajazwa Roho. Siweke kitu bondi ujazwe Roho.
Mnamsemaga Simoni mchawi, mnamuona mtu wa ajabu, lakini sikiliza yeye anachosema. Alikuwa yuko tayari atoe hela apokee Roho Mtakatifu. Aliona kukaa na mahela mengi alafu una Roho Mtakatifu, hiyo inasaidia nini? Wengi wanamlaumugi tu kwamba oh, alikuwa kimwili, alikuwa kimwili, lakini alikuwa anawaza, anampa thamani Roho Mtakatifu kuliko pesa. Angalia eti mtu anasema hivi, anasema naomba na mimi niwape pesa ili na mimi nipewe huyo Roho Mtakatifu, ili na mimi nikimwekea mtu apokee. Unaona, tatizo lake ni utekelezaji, lakini nia yake ilikuwa nzuri. Nia yake ilikuwa nzuri, aliona Roho Mtakatifu ni wa thamani kuliko pesa, na alijua vitu vingi. Kama leo hakuna cha bure, cha bure kimebaki salamu tu. Au uko kwenu vipi? Cha bure ni nini? Salamu tu. Hata yenyewe watu zamani, nyie si mlikuwa wanasema kwamba heshima ni kitu cha bure, ila ukivuta kwa jicho zuri hivi ni kitu cha bure kweli? Tuangalie heshima ni kitu cha bure. Wapi? Umeshaitwa lini kwa mgeni rasmi? Hujawahi? Si ndio mnasema heshima ni kitu cha bure, kwa nini usiitwe kuwa mgeni rasmi? Umeona una hela. Kwa hiyo sio bure. Huwezi kuitwa mgeni rasmi afu una hela, wala kuangalia, unajua wanakupima kwanza kabla hawajakuita. Wanakuangalia viatu unavyovaa na nguo unazovaa na usafiri unaotembelea, sasa tumwalike. Wakiona utoshi kwenye kiganja wanakuacha zako. Ushakaribishwa kwa mgeni rasmi. Una hela wewe, mkopeshe milioni hapo. Jamani, tuna tajiri mmoja hapa, naomba atanikopesha milioni hapo jamani, nitamlipa nikipata. Au mshangilieni jamani, shapata hela sana. Nimekuja nilikuwa sina hela, sasa nimepata hela. Na umeshakaribishwa kwa mgeni rasmi. Wewe unanicheka. Kwa hiyo muulize jirani yako, kwa nini unakubali kuingia kanisani utoke hujajazwa Roho Mtakatifu? Alafu usubirie jibu. Anasemaje? Anasema hapo sasa shughuli ipo. Kama ana nguvu za kusinzia, kwa nini akose nguvu za ku ya? Namba 5 ya mwisho, mtolee Mungu sadaka kwa uaminifu. Ukitaka kutembea na Mungu na nguvu zake, mtolee Mungu sadaka kwa uaminifu. Hebu tusome Zaburi ya 20. Zaburi ya 20 kuanzia mstari wa kwanza.
Inasema Bwana akajibu siku ya Bwana atakujibu
Ndio. Bwana akujibu siku ya ndio.
ya dhiki. Jina la Mungu wa Yakobo
Sawa.
akupelekee msaada toka patakatifu pake, kutegemeza toka Sayuni.
Sawa. Ndio, kukutegemeza.
Sayuni.
Ndio.
Kumbuke sadaka zako zote,
Ehe, hapo ndipo nilikuwa natafuta. Azikumbuke sadaka zako ngapi?
zote,
Zote, maanake sio moja.
na kuzitakabali dhabihu zako.
Kwa hiyo kuna sadaka mbalimbali. Moja, mtolee Mungu fungu la kumi. Mtolee Mungu fungu la kumi kwa uaminifu, ili utembee na Mungu. Mungu atembei na wachoyo. Mtolee Mungu fungu la kumi. Mbili, mtolee Mungu, vunja nadhiri zako ulizoweka. Mojawapo ya kikwazo kwa walokole wengi, wanadaiwa nadhiri. Ukifuatilia daftari la La washirika utakuta siku tunanunua maiki, aliahidi 10,000, akatoa 8,000, adaiwa 2,000. Siku tunaahidi mchango wa kwaya kurekodi, akaahidi 20,000, akatoa 10,000, adaiwa 10,000. Siku tunapiga simenti hapa kanisani, akaahidi mfuko wa simenti, akatoa 5,000, zingine hakutoa. Huyo naye ni mwingine. Siku tunasema tunamtegemeza mchungaji, akamtegemeza kwa maneno badala ya hela. Sasa huyo mtu ana madeni mbele za Mungu, hizo nadhiri zimegeuka kifungo. Halo? Kwa hiyo vunja nadhiri zako, toa. Bora kudaiwa vikoba kuliko kudaiwa na Mungu. Yaani unapoogopa watu wa vikoba, muogope Mungu zaidi, maana Mungu anajua kudai kuliko watu wa vikoba. Oh, kuna jamaa mmoja mke wake ameokoka, yeye hajaokoka. Kwa ilikuwa ni wiki ya kumtegemeza mchungaji na ikaangukia mwisho wa mwezi. Kwa hiyo akaenda akamwambia mume wako, umepokea hela, naomba basi 10,000, maana kanisani tunamtegemeza mchungaji. Unaweza yaani mimi nimtunze mwanaume mwenzangu ne, mnanionaje? Nimtunze mwanaume mwenzangu? Akamfokea, wakaachania hapo. Jioni hiyo akatoka zake viwanja, akaenda kunywa mbili baridi mbili moto. Wakiwa kule kukatokea fujo, vurugu, kupigana kupigana, akachomwa kisu, akazimia, mshahara wote ukaenda na wajanja. Anazindukia hospitalini, yuko hali ni mbaya, alafu tena yuko anazinduka, yuko kwenye pingu nini, amechoma mtu kisu, yeye amechomwa. Sasa inaonekana eti yeye ndo aliyechoma watu visu. Kwa hiyo anasubiriwa apone, asimame na kesi yake. Lazima situnzi mwanaume mwenzangu mimi, unanionaje? Sasa hapo sasa anatunza wanawake, si ndio? Kwa hiyo hapo analipa matibabu, alafu akitoka anaenda kuwalipia wengine matibabu kama familia yake sasa, alafu kesi inamsubiri mahakamani. Akagundua kosa lake, akamwambia Mungu, naomba unisamehe, nikitoka naenda kuokoka, naomba unisaidie. Na Mungu naye akamwambia unamaanisha? Akasema ndiyo. Akamfutia hizo kesi zote. Alipotoka hospitalini, breki ya kwanza kanisani, hapo karibia mshahara mwingine unatoka, ule ulimpita tofio, hakujua ulipopitia. Shauri ya kiburi, nimtunze mwanaume mwenzako. Kwa hiyo kuna vitu vinawatesa watu. Acha wivu, acha anayestahili kula siku hiyo ale, na wewe kuna siku utakula kwingine. Halo, kwani tunatoaga nauli kwa hiari? Si tunalazimika tu, mara tumepanda gari la watu, basi ile tunachukua ni haki yake. Sasa wewe toa, unapofika mahali kuna mtu anahitaji msaada wako, ni haki yake kwa wakati huo. Kuna wakati na wewe kuna haki yako upande mwingine, ila usipotimiza haki hii, ile ya kwako nayo haitatimizwa. Mtolee Mungu pia sadaka za shukrani. Yaani wewe Mungu amekufanyia vitu vingi, amekulinda, amekutunza, lakini hauna shukrani, unaishia kwa mdomo tu, Bwana asante. Na kuna ule wimbo unasema tunampa Mungu moyo, unasemaje ule wimbo eh? Namtolea sio huo. Vyote unaanza vyote vyote na mpa moyo. Sasa mtu anazungumza hivyo na anarudi na mahela nyumbani, na huku amesema anamtolea Bwana vyo tena na moyo wote.
Sasa uchane hapo, uache uende zako. Kwa hiyo mambo mengi, kuwa na tabia ya kumshukuru Mungu hata kwa kidogo. Sio lazima utoe sana, bali toa kwa kadiri ulivyobarikiwa. Kama unastahili kumtolea Mungu 10,000, ni ndio shukrani yako, mtolee. Mwingine atamshukuru kwa laki, achana naye wa laki, wewe mshukuru kwa kiwango chako. Lakini usiache ukasema eti mimi sina. Una wewe unaishije? Alafu mtolee Mungu sadaka. Hapo kwenye sadaka ndio pale kwenye Malaki anasema wananiibia nini? Zaka na dhabihu. Yaani wewe sadaka wiki nzima unamletea Mungu jero jero. Uko serious kweli? Juzi nilikuwa namwombea mtu mwezi huu wa kwanza amepeleka 190,000, nilikuwa namwambia pastor hapo 190,000 kwa mganga wa kienyeji, afu hajapona. Amekuja tumemwombea hapo, amesema amelala wiki nzima vizuri kabisa. Sasa huyu mwingine siku hiyo mtoto wake alikuwa na si ugonjwa gani unaitwa ule, alikuwa akaende kufanyiwa upasuaji Dar es Salaam 700,000, tukamwombea akaponywa. Siku ya shukrani analeta 20,000 kanisani. Hatupangii mtu sadaka ya shukrani, lakini hiyo sio shukrani. Hata ungekuwa ni wewe Mungu ungepokea. Tuseme wewe ndio Mungu sasa. Mtu alikuwa anaenda anatibiwa kwa 700,000, ondoa hapo, hujaweka ya vyakula, kulala gesti hujaweka, tuweke kwa kiwango cha chini, labda ingefika milioni. Alafu wewe Mungu wewe umemponya, alafu anakuletea sadaka ya shukrani 20,000, unaipokea? Upokee kabisa? Utani huo safi. Hata kama ingekuwa ni wewe Mungu kweli, mtu msaidie, umeliokolea kabisa milioni, alafu ndio anajikomba komba huko, anakuja kukushukuru. Si angebeba hata 200,000. Ndio maana mnasababisha wachungaji tuuze maji. Nyie ndio mnasababisha wachungaji tuuze maji, kwa sababu inayokuwa haki yetu hamtupi, mpaka tunajiongeza sasa. Tunauza chumvi, tunauza na mafuta. Mafuta yenyewe tumenunua hapo tu lita moja shilingi elfu ngapi sasa hivi nauza? 5,000. Sasa 5,000 tuna vichupa vidogo vidogo, afu kila kichupa 2,000. Kwa hiyo tunapata hapo angalau 50,000. Sasa tukiuza lita 2 tayari tuna laki hapo, ila hayo umetusababishia nyinyi, nyinyi tumetusababishia, kwa sababu mkija kwenye kumtegemeza mchungaji unakuja na kipande cha sabuni badala ya mche. Labda sio wewe. Unakuja na robo ya sukari baada ya kilo. Okay, labda sio wewe. Tuseme unakuja na kilo moja ya unga badala ya mfuko. Okay, labda sio wewe. Unakuja na mchele nusu kilo badala, labda wewe ulimi mchele. Sasa unaona hivyo vitu. Kwa hiyo mnamfanya mchungaji anafanya huduma huku anawaza atakula nini. Hii huduma haihitaji mtu awaze atakula nini. Takiwa vitu vimemzunguka namna hii, akipiga maombi yanatikije, maana hanung'uniki mbele za Bwana. Msipomtunza mchungaji wewe, atakuwa akipiga magoti, badala ya kuombea wewe kwanza, anamwomba Mungu chakula. Mungu, mimi familia yangu kwa kweli hapa mtoto anaweza karudishwa ada. Na siku hizi sijui kuna kuwaga na shida gani jamani, mnisaidie hapa, naomba mnihubirie mimi, sawa? Sio mimi nawahubiria nyie, sasa mnihubirie.
Siku hizi imekuwaje watu hawasomeshi watoto wa wachungaji? Zamani watoto wa wachungaji walikuwa wanasomeshwa na kanisa, au hapa mnamsomesha mtoto wa mchungaji wenu eh? Kwa hiyo akipiga magoti atakuwa anaombea kitu cha kwanza nini? Ada ya mtoto. Wakati saa hiyo ilikuwa kuombea wewe, sasa anaombea ada. Pia hiyo ni pamoja na mimi. Juzi nilikuwa mpaka leo lini? Jana siliwaambia naenda kuhubiri pale Maziburoni, sikwenda kuhubiri kwa sababu nilikuwa nimetuma ada chuoni. Samuel ananiambia haitoshi, na Jumatatu kesho ndio mtihani na mafaili wanafunga Jumamosi tena wamempa, yani wanafungaga Ijumaa. Wakasema kwa vile baba yako tunamfahamu ni askofu, amalizie 60,000 iliyobaki, ambapo ni kinyume na utaratibu. Jumamosi ilikuwa iada. We kwani nilienda kuhubiri Masmoro? Ni kukimbia nipate 60,000. Nikaenda kwa huyu akanipa 15,000, nilimuomba 50,000 akanipa 15,000. Nikaenda kwa huyu nikazipata. Kwenda mtandao unasumbua, nimekaa mpaka saa 2 ndio zinakubali kwenda. Nimetoka hapo ni nyumbani moja kwa moja. Hiyo kazi itakiwa ifanywe na waumini. Yaani mchungaji hatakiwi kuwaza hicho kitu kabisa. Nazungumza kiroho. Mchungaji hatakiwi kuwaza hicho kitu kabisa. Tena ada zenyewe mimi hapo napambana ni ada ya chuo ni nyingi, kwa mwaka 1,700,000. Sasa usiguse matumizi sasa. Halo? Kwa nini imefika mahali watu wanawasema wachungaji vibaya? Watoto wa wachungaji hawasomi, watoto wa wachungaji wako hivi, wako hivi. Kumbe watu ndio hawaangalii watoto wa wachungaji. Unakuta kwa mchungaji kubaya, watu, chakula hakuna. Huyo mtoto atapendaje hiyo kazi ya mchungaji? Bali kwangu kuzuri. Haya, nawakaribisha. Bonge la nyumba, tiles huku juu kumekaa vizuri. Ukija tu utapenda upige picha pale sebuleni. Na kukaribisha unitembelee siku moja. Kuna mtu amenuna. Mimi kishaona mtu amenuna naishiaga hapo. Kwa hiyo tuishie hapo. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hapo utatembea na Mungu na uache manunguniko. Sawa? Kwenye huu ufalme uache manunguniko, uache lawama. Kuna mambo mengine yatakuletea shida kwa sababu unanungunika, unaleta lawama. Unaona siku ile tumesoma Samueli wa kwanza ile 30 kuanzia mstari wa kwanza mpaka wa 8, Biblia inasema wale watu walikuja wakavamia mji wakateka wake na watoto, lakini watu wananyanyuka wanataka kumuua Daudi, wanasema yeye ndio sababu ya wake zetu kutekwa na watoto wetu kutekwa. Ndio hivyo unavyoona saa nyingine watu wanalaumu mchungaji, watu wanalaumu mchungaji, lakini nataka nikwambie, ili ujue mchungaji sio wa kulaumiwa, mchungaji ni wa kuombewa. Mwenye akili ni yule anayemwombea mchungaji wake, kwa sababu kuna vita. Vita ile haipigani peke yake. Hata asipokuambia niombee, anahitaji maombi, umwombee ili ashinde vita ya kiroho. Akishinda na wewe umeshinda, akishindwa na wewe umeshindwa.
Shetani anapotaka kulipiga kanisa anapiga mchungaji, anasema nitampiga mchungaji na kanisa litawanyika, kondoo atatawanyika. Sasa unasubiri kondoo atawanyike, ndio unalaumu mchungaji. Angalia mchungaji, yaani mchungaji simuelewi. Umuelewi, ulimwombea lini wewe? Angalia watu wanavyo kaaga wamwombee mama mchungaji. Mama mchungaji, kwanza kuitwa mama mchungaji hicho ni kifua kikubwa sana. Wewe nifikiria watu wote wanakusema wewe. Fikiria wewe ukisema na mtu mmoja unasusa kuja kanisani, alafu nyie wote mnamsema mama mchungaji na yupo. Kama wewe unakwazika kusemwa, ujue na yeye pia ana roho kama wewe, ujue na yeye ni mwanadamu kama wewe. Kama unachukia kusema, kwani unamsema? Na mengine unaomsema hata hujaprove, hayana uhakika wowote, hata 40%. Nikikuuliza sana sana, nikikutolea macho, utaniambia umesikia. Ushaona ushahidi wa kusikia mahakamani? Hakuna. Ushahidi ni ule wa kuona. Sasa nimesikia, unatuambia kanisa kwa sababu ya mambo ya kusikia. Shetani akitaka kulivuruga kanisa atatumia mbinu yoyote ambayo hamtaijua. Maana kama shetani angekuwa amekuja anavaa mapembe na hivi, hata walevi wangemkimbia. Shida ni kwamba anakuja kwa sura nzuri, anakuja kwa sura nyingine, msimjue. Alipokuja mwaka jana hawezi kuja na sura hiyo, mshamstukia. Atakuja na sura nyingine. Hata kwenye familia yenu alipokuja mwaka juzi, anaenda anajikamafresh, alafu anakuja kupambana kivingine. Sasa utaona safari hii alikuja amemvaa mwanamke mmoja, safari hii anakuja amemvaa mwanaume, alafu wewe na macho yako unapambana na huyu, unaacha kupambana na nguvu iliyoko nyuma yake. Vita vyetu si juu ya damu na nyama. Ukishaona hali ni mbaya kanisani, jua shetani kaingia. Haijalishi ameingia kwa nani, haijalishi kinachotokea ni nini, jua shetani yuko kazini, kwa sababu lengo lake ni kulivunja kanisa. Umesahau lengo la shetani ni kulivunja nini? Kanisa. Kama kuna muumini ambaye haji kanisani, jua amekamatwa na shetani. Haijalishi ataongea maneno mazuri kiasi gani. Naongea mimi ni mtu mzima na akili zangu niko kiroho, na nimekuja hapa, nimeomba, ninajua kinachoendelea kanisani hapa. Watu wengi wamekamatwa, wamebana kafunga. Haijalishi sababu alionayo, haijalishi maneno anayosema, hakuna maana. Hata mfamaji haishi kutapatapa. Jua ni shetani kamuweza. Mungu ashukuriwe, wewe shetani hajakuweza, ndio maana uko hapo. Halo, shetani hajakuweza, ndio maana uko hapo. Hata wewe usingekuja, angekukamata usingekuja, lakini wewe umeshinda. Sikiliza, ulimwengu wa roho unapoharibika na ulimwengu wa mwili unaharibika. Hauwezi kushinda ulimwengu wa roho uje ushinde ulimwengu wa mwili, haiwezekani, haiwezekani. Kweli nimekuja hapa kwa sababu ninajua shetani analitafuta kanisa alisambaratishe, lakini hawezi. Litachanua kama mtende wa Lebanoni. Pigie Bwana makofi. Nakwambia nikiwa madhabahuni hapa, litachanua na kiwanja hiki kidogo litachanua. Kwa nini? Ili ni jaribu tunalishinda. Mchungaji mwanangu, ili ni jaribu tunalishinda, na tukishinda, Bwana ametuahidi kutuvika taji, ameahidi kutuvika taji. Ingia kwenye maombi tu wewe, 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 ingia wewe, tunashinda hili jaribu, na baada ya hapo ni taji ya uzima. Atavika taji ya uzima. Watakuja moja moja, kwa sababu tumeshika njia ya Bwana. Halo, mimi sijaanza huduma jana, kwa hiyo sijakumbuka kuja hapa, nimepakwa mafuta maalum. Kwa hiyo Kuna vitu Bwana anaenda kufanya na wewe hauwi wa kawaida, kwa sababu umestahimili majaribu. Umestahimili majaribu. Simama juu, umestahimili majaribu, umestahimili majaribu. Mkono wa Bwana utakushika, utakuinua. Mkono wa Bwana utakushika, utakuinua, wala usizimie moyo. Daudi aliwaambia wana wa Israeli, asizimie moyo mtu kwa ajili ya huyo Mfilisti, maana ameatukana majeshi ya Bwana, nami nitapigana naye. Reposakatatata rimosekatatapoka reposekatata rimosekatata. Hebu mshukuru Bwana kwa kinywa chako. Mshukuru Bwana, mshukuru Bwana, mshukuru Bwana, mshukuru Bwana, mshukuru Bwana. Mwinulie Bwana mikono yako, mwinulie Bwana mikono yako, mwinulie Bwana mikono yako. Siku ya leo njema kabisa, siku ya leo njema kabisa. Mwinulie Bwana mikono yako. Yeah! Pokea, pokea, pokea utukufu wa Mungu, pokea utukufu wa Mungu. Roho wa Bwana anakujaza, Roho wa Bwana anakujaza. Roho wa Bwana anakujaza. Nataka muunganishe hapa, watatu hapa, watatu hapa, nataka watu washikane hivi. Watatu hivi. Nageuka huko, na wewe geuka huko. Hapo, hapo. Nyosha mikono yako hivi. Ushike jirani yako, umshike jirani yako, umshike jirani yako, umshike jirani yako. Anza kwa kawimbo. Roho Mtakatifu anamwaga saa hii. Roho Mtakatifu anamwaga saa hii. Roho Mtakatifu anamwaga saa hii. Yes, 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 yes. Jiandae kupokea, jiandae kupokea, jiandae kupokea, jiandae kupokea, jiandae kupokea. Jiandae kupokea, jiandae kupokea, jiandae kupokea. Tumeunganisha pamoja. Yes! Yes! Ndio huo, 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 ndio huo. Pokea, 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 pokea. No, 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 no. No, no, no. Unapita, unapita. No, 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 no. Yes! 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 Omba, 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 omba. Shukuru Mungu, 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 shukuru Mungu. Utukufu wa Mungu ndio Roho Mtakatifu ndio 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 ndio, unajazwa, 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 unajazwa mafuriko ya Roho Mtakatifu,